نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اتقوا الله أيها المؤمنون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waislamu, khutba ya leo itazungumzia jambo muhimu katika majambo muhimu ya kibinadamu, jambo muhimu katika majambo muhimu katika jamii ya kibinadamu. Jambo lenyewe at-taawun, kusaidiana kati ya mtu na mtu. Kusaidiana ni katika majambo muhimu sana, tena ni katika majambo ya kibinadamu. Kwa hivyo, kwa vile jambo hili ni katika jambo muhimu, tena jambo la kibinadamu, Uislamu haujakaa pembeni bila kulizungumzia jambo hili. Uislamu kama kawaida yake, katika kila jambo lililokuwa lina umuhimu kwa mwanadamu, Uislamu unalitolea ufafanuzi, Uislamu unalielekeza, Uislamu unatoa elimu yake katika jambo hilo. Kwa vile taawun, kusaidiana kati ya mwanadamu na mwanadamu, ni katika majambo muhimu na ni katika majambo ya kibinadamu, Uislamu hauwezi ukakaa pembeni bila kuweza kulizungumzia. Wanatuambia kwamba min al-umuri allati i'tana biha al-islam at-taawun, miongoni mwa majambo ambayo Uislamu umeyashughulikia sana, Uislamu umeyaelekeza ni kusaidiana. Kusaidiana kati ya Muislamu na Muislamu au hata kati ya Muislamu na mtu mwingine, kwa sababu jambo la kibinadamu, jambo la kijamii, kama ilivyokuwa ujirani. Wanasema at-taawun min al-khisal al-mahmuda wal-insaniya, idh innal insan kainun ijtimai bitab'i la yastatiu an yahya bimufradi fahuwa fi ba'di shu'uni hayatihi mujbarun ala at-ta'awun min al-akharina hatta tastamira al-haya. At-ta'awun, huku kusaidiana huku, min al-khisali al-mahmuda, ni katika majambo mema, majambo mazuri sana katika jamii. Sio hivyo tu, wal insaniya, kusaidiana ni katika majambo ya kibinadamu. Kwani innal insan lakainun ijtimai, mwanadamu ni kiumbe wa kuchanganyika changanyika, mwanadamu ni kiumbe wa kijamii, mwanadamu ni kiumbe wa kuhitaji msaada hapa na pale. La yastatiu an yahya bimufradi, hawezi kuishi kivyake vyake yeye kama yeye bila kuhitaji msaada kutoka kwa mwanadamu mwenzie. Huwa mwanadamu huyu fi baadhi shuuni hayati, katika baadhi ya majambo ya maisha yake ili aweze kuishi. Mwanadamu huyu mujibarun ala taawun, ameumbiwa kutaka msaada. Maumbile ya mwanadamu ameumbwa akiwa mwenye kuhitajia msaada min al-akharina, kutoka kwa watu wengine. Mwanadamu kama mwanadamu, vyovyote atakavyokuwa, mtu hata kama atakuwa ana pesa nyingi sana, lakini pesa zake haziwezi zikamsaidia baadhi ya nyakati bila kuhitaji msaada kutoka kwa mwanadamu mwenzie. Amiliki mabilioni ya mabilioni, lakini kuna wakati fulani atahitaji msaada kutoka kwa mwenzie. Mtu awe ana ilmu ya kiasi gani, lakini pia vile vile atahitaji mtu huyu msaada kutoka kwa mwenzie. Mtu awe maarufu kiasi gani, mtu huyu umaarufu wake hauwezi ukamsaidia peke yake bila kuhitaji msaada wakati fulani kutoka kwa mwanadamu mwenzie. Mtu awe na cheo hata kingalikuwa kikubwa cha kiasi gani, lakini mtu huyu cheo chake hakiwezi kikamtosha peke yake bila kuhitaji msaada kutoka kwa mwanadamu mwenzie. Hivyo basi, kumbe kusaidiana ni jambo muhimu sana kwa mwanadamu. Kusaidiana ni jambo muhimu sana katika jamii ya kibinadamu. Sasa fataawun qimatun ijtimaiya, kusaidiana huku ni mfumo wa kijamii, mfumo ambao mwanadamu yoyote anauhitaji mfumo huo. Kwa vile jambo hili la kibinadamu na jambo muhimu, jambo kubwa, sisi Waislamu tumepewa maelekezo yake, na sisi Waislamu kwa vile Uislamu umekuja ili uweze kuicontrol dunia, Uislamu umekuja pia vile vile miongoni mwa malengo ya Uislamu ili uweze kuinyosha dunia na kuwahitaji watu waishi katika mfumo huo uliokuwa sahihi. Basi sisi Waislamu ndio walengwa wa kwanza katika jambo la kusaidiana. Sisi Waislamu ndio tunakusudiwa hasa katika jambo la kusaidiana. Uwezi kumuona, isitokee unamuona mtu anahitaji msaada na wewe unaweza kumsaidia ukaachana na kumsaidia, utakuwa umekosea na utakuwa umepata dhambi. Kusaidiana ni katika moja ya majambo ya kijamii, na kwa vile jambo hili ni jambo jema, Uislamu ukatoa maelekezo yake, sisi ndo watu wa kwanza Waislamu kuweza kushikilia huku kusaidiana na kuweza kufanyia kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa anatoa maelekezo ya kusaidiana. Anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Ninyi Waislamu, saidianeni katika mambo mema, saidianeni katika kumsaidia mwenzio kwenda katika uchamungu. Maelekezo hayo sawa. Tunatakiwa tusaidiane katika sura gani? Katika jambo lolote lile unamsaidia mwenzio, hata katika jambo si jema. Sawa, tunahitaji kusaidiana, lakini Qur'ani inakuja kutupa mwongozo, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika majambo mema na kumcha Mungu, musisaidiane katika uadui, musisaidiane katika kufanya uadui, bali nyinyi Waislamu mnatakiwa musaidiane katika kila jambo jema, kwa sababu kusaidiana ndio mfumo ulioumbiwa nyinyi. Hamuwezi mukaishi bila kuhitaji msaada. Hivyo basi nakupeni maelekezo. Huo msaada wenyewe sio kila msaada tu, bali msaada uliokuwa mwema. Wataawanu ala albirri wattaqwa Wala taawanu ala alithmi waludwan. Abu Huraira anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu Allah wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumtanzulia mu'min tatizo katika matatizo ya dunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, basi na yeye Mwenyezi Mungu atamtanzulia tatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama, ambapo mwanadamu atahitaji msaada mkubwa sana siku ya Kiyama. Waman yassara ala mu'sirin, na mwenye kumfanyia wepesi mtu mwenye hali ngumu. Leo tunaingia katika msaada. Mwenye kumfanyia wepesi mtu mwenye hali ngumu kwa njia yoyote ya kheri, yasara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu na yeye atamfanyia wepesi hapa duniani na akhira. Waman satara musliman, na yoyote mwenye kumsitiri Muislamu, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na Mwenyezi Mungu na yeye atamsitiri hapa duniani na kesho akhira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Mwenyezi Mungu yupo katika kumwangalia mja, yupo katika kumsaidia mja muda wa kuwa mja huyo yupo katika kuwasaidia wenzie. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi, muda wa kuwa unamsaidia ndugu yako, basi elewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia kwa jicho la rehema, anakuangalia kwa jicho la huruma, na Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa katika jambo hilo, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumsaidia ndugu yake jambo fulani, basi na yeye atakuwa ana malipo ya kile ambacho atakachokifanya, kama atakuwa amemsaidia huyo ndugu yake katika jambo la kheri. Waislamu, msaada, kusaidiana ni katika majambo muhimu, ni katika majambo ya kibinadamu, na sisi wenyewe ndio wanadamu, lakini sisi Waislamu ndio walengo wakuu katika jambo hili la kusaidiana. Basi tushikamane pamoja na tuhusike katika jambo hili la kusaidiana ili tuweze kuwa katika mstari uliokuwa sawa sawa. Ud'u Allah Muhammadin ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ittaqullaha ayyuhal mu'minun. Qala Allahu ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Khutba inazungumzia jambo muhimu katika majambo ya kibinadamu, jambo muhimu katika majambo ya kijamii ambalo ni kusaidiana. Kusaidiana ni katika majambo muhimu na ni katika majambo ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tuhusike nao. Wewe kama una uwezo wa aina yoyote, basi muangalie ndugu yako uweze kumsaidia. Kama una uwezo wa kiilmu, muangalie ndugu yako umpe ilmu. Kama una uwezo wa kifedha, ndugu yako hana, basi fanya utaratibu wa kuweza kumsaidia ndugu yako huyu. Kama una uwezo wa jambo lolote, majambo yako mengi sana, hatuwezi tukayaleta hapa kwa ujumla wake, bali kila lililokuwa jema basi husika na kuweza kumsaidia ndugu yako kama ndugu yako huyo anahitajia kusaidiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kal jasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu jasadi bil humma wasahar. Mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa waumini jinsi wanavyotakiwa wawe katika kupendana kwao. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, na kuoneana huruma, wa taatufihim, na kufanyiana upole. Kal jasad, Mfano wa waumini wanatakiwa wawe kama mwili mmoja. Kawaida ya mwili, idhashtaka minhu udhun, kikipata maumivu katika mwili kiungo kimoja, tadaa lahu sairu jasadi bilhumma wasahar, hupata maumivu yale mwili mzima kwa kukesha, mwili mzima kwa kupata maumivu na wao. Chukulia mwili mzima umepata maumivu ya kidole, umejikata kidole, kimekatwa kidole, kimeungua kidole, maumivu yale hayatohusika katika kidole peke yake. Kidole kitakuwa kilengwa kikuu, lakini wakati huo mwili mwingine wote utakuwa umeathirika. Na inawezekana pia yasipate usingizi macho kwa sababu ya kuumia kidole. Inawezekana isiweze kuinua miguu kutoka mahala fulani kwenda mahala nyingine pengine kwa sababu ya kuumia jicho, kwa sababu ya kuumia kidole. Basi ndivyo waumini wanatakiwa wawe hivyo. Ukimwona muumini mwenzio yupo katika kuhitajia, basi husika katika kumkomboa, husika katika kuweza kumsaidia ile jambo ambalo analolihitajia. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillahi ajma'in minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al Tanzania baladan aminan rakha'an sakha'an naqiya wa sa'ira biladil muslimin fi masharikil ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukum.